Huku hayo yakijiri, serikali ya kaunti ya Kiambu imeanzisha mradi wa kurekebisha taa 200 za barabarani zenye thamani ya shilingi milioni 150 kwa ushirikiano na mradi wa World Till kuimarisha usalama na kukuza biashara katika mji wa Thika ambayo ni tegemeo kwa wengi.
Ukosefu wa usalama umekuwa miongoni mwa matatizo makubwa ambayo wakazi wa mji wa Thika wamekuwa wakikabiliana nayo kwa muda mrefu. Ni afueni kwa wakazi wa Thika baada ya serikali ya kaunti ya Kiambu kurekebisha taa za barabarani 200 kwa kushirikiana na programu ya World Bank ili kuimarisha usalama na kukuza biashara. Meneja wa manispaa Thika Hoswell Ng'ang'a ameelezea lengo la zoezi hilo kwa wakazi kwa nia ya kukuza kwa haraka uchumi na ari ya kurudisha matumaini kwa wafanyabiashara.
Hii kazi tunajaribu kuifanikisha ili biashara iweze kunoga sana katika mji huu wa Thika, haswa wakati ambapo kafyu ambayo imewekwa na rais ile ya kuanzia saa 10 ya usiku hadi saa 2 ya usiku itakapoondolewa, ndio tuweze kurudisha biashara katika eneo hili.
Wakazi wa Thika wameeleza ambavyo wamekuwa wakitishwa na wahalifu kwa ukosefu wa taa za barabarani, hali ambayo imefanya biashara zao kuzorota pakubwa.
Na tunashukuru county government kwa niaba ya wakazi wa Thika kwa vile wametukumbuka.
Ifikapo kitu saa 11:30 hivi kazi tunaanza kufunga. Juu sasa ifikapo saa 1 hivi takuwa na shida sana na giza. Hakuna nini, hakuna mataa, hakuna nini.
Usiku ungepita hapa ukiwa umeshika simu ama bag yako. Kwanza sisi wanadada huwezi pita hapa na bag unless uifiche kabisa, kwa sababu ni giza tu, palikuwa tu giza tupu.
Mwenyekiti wa chama cha wanabiashara wa Thika alipongeza mpango huo kwa kusema kuwa wafanyabiashara sasa wataweza kufanya kazi kwa amani hata usiku wakati kanuni za kafyu zitalegezwa. Kuwekwa kwa taa za barabarani mjini kutoongeza mapato na hivyo kusaidia katika ukuaji wa uchumi katika kaunti ya Kiambu. Mercy Thuo, Runinga ya KU.